Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM 33.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Kukutana labda na mashabiki kama hivyo, kuwapa fursa ya kuweza kushangilia, kufika makao makuu ya klabu, lakini hali imekuwa tofauti. Airport pale ilitokea mtafaruku kati ya wale ambao walikuwa ni waratibu wa hiyo shughuli na coach. Sababu kocha alitaka wachezaji wake wakitua wanaingia moja kwa moja kwenye basi ambalo alikuwepo wakati ule, alikuwa kuna costa dogo na lile gari la wazi ambalo lilikuwa limeandaliwa, lakini alikataa na hakutaka kabisa huo msafara ambao ulikuwa umeandaliwa, na ndio maana moja kwa moja timu ikaingia kambini. Wengine wanasema kocha amekosea na wengine wanaona kocha yuko sahihi.
Mawasiliano baina ya kocha na wale ambao wameandaa hiyo hafla, kwa maana viongozi, yalikuwaje? Walizungumza lugha moja kabla ya mechi kwamba baada ya sherehe za ubingwa kesho tukiwasili Dar es Salaam kutakuwa na jambo moja mbili tatu. Ilifanyika hivyo? Kwa sababu katika hali ya kawaida mwalimu tu hawezi kugomea maandalizi ama shughuli ambayo imeandaliwa na waajiri wake.
Na ni kweli.
Si umeelewa? Kwa sababu kama kuna baraka ya viongozi wa Simba, wale ni waajiri wa mwalimu. Kwa hiyo kinacholeta sintofahamu ni mawasiliano baina ya Sven na benchi lake la ufundi pamoja na viongozi na wale walioandaa hiyo hafla. Lakini kwa upande mwingine, msimu haujamalizika kwa Simba kwa akili ya mwalimu, na ndio maana anapokataa hizo shamra shamra, kwa sababu msimu haujamalizika. Mechi za ligi kuu zimepigwa pamoja na Simba ametangazwa kuwa bingwa. Simba bado ana michezo ya ligi kuu. Lakini jumlisha hilo kubwa zaidi, yupo katika hatua kubwa ya michezo ya nusu fainali.
Ndio.
Mchezo wa nusu fainali, maana mchezo wa nusu fainali
Na sio tu mchezo dhidi ya mtani wake.
dhidi ya mtani wake Young Africans. Mechi kubwa, mechi ngumu, lakini ni mechi ambayo kwa malengo ya club kama Simba wangependa wamalize na sio silverware tu ya ligi, bali pia kuweka rekodi nyingine ya kuchukua ubingwa wa Azarsports Federation Cup maarufu kama kombe la TFF. Kwa mimi katika kumsoma mwalimu wa klabu ya Simba ama team coach kwamba msimu kwa Simba bado hujamalizika.
Teacher.
Nyinyi na hafla zenu mnazijua nyinyi, zifanyike baadaye baada ya msimu kumalizika.
Baadaye.
Na huenda labda katika kunogesha ninavyofikiria mimi, huenda ingekuwa na mantiki endapo Simba baada ya kumaliza mchezo wake wa nusu fainali Jumapili kuelekea fainali akapata matokeo, ameingia fainali, labda kidogo ingefanyika parade. Lakini pia bado haingii akilini katika hali ya kawaida kwamba kwa nini shamla shamla hizo zisifanyike baada ya msimu kumalizika, kwamba kukapelekwa kombe katika maeneo ambayo yameandaliwa na kila mmoja kama ni shabiki wa Simba akapata kuliona kombe ambalo timu yake imechukua ubingwa. Kwa hiyo cha kwanza mawasiliano ya waandaaji wa hafla na mwalimu, lakini kingine katika hali tu ya kawaida, katika ile sense of professionalism ambayo mimi binafsi, umezungumza magrupu hapo, nimemuunga mkono mwalimu.
Teacher, eh?
Nimemuunga mkono sasa kaona mbali, nimemuunga mkono kwamba msimu kwa klabu ya Simba bado hujamalizika.
Kwa sababu kaona mbali.
Wana big match Jumapili, lakini bado wana michezo ya ligi. Sherehe zinakuja baada ya msimu kumalizika.
Wala wasiwe na fadhaa, wala wasiwe na kipwamu,
Kwa maoni yangu mimi.
Na kuna wadau ambao wamejaribu pia kutoa maoni yao. Wanasema ukiangalia pamoja na kwamba mafanikio yote waliyopata Simba kuwa bingwa na kuchukua ubingwa kabla ya michezo kadhaa ligi kumalizika ni mafanikio. Lakini kocha wakati wa kufungwa na Yanga na kutoka sare na Yanga ulikuwa ni miongoni mwa wakati mgumu zaidi, achilia mbali matokeo mabaya mengine ambayo waliyapata kwenye timu zingine. Kwa hiyo anajua ugumu wa kufungwa na Yanga kwa mara nyingine.
Hilo jambo moja, lakini ni mechi ambayo ina maandalizi, inahitajika maandalizi kama zilivyo mechi nyingine. Ukiacha ile kwamba utani wa jadi na mambo ya hapa na pale, lakini mechi ambayo inahitaji concentration, wachezaji wanahitaji recovery. Tunajua wachezaji professionalism yao wakati mwingine huwa inatiwa katika mashaka kwa baadhi ya wachezaji. Ina maana leo hii najaribu kuwaza, ungeruhusu sherehe za ubingwa, tafsiri yake siku ingekuwa imemalizika
bila kufanya chochote,
bila kufanya chochote,
bila kupumzika.
bila kupumzika. Ina maana sasa kesho ndo mnaanza kuamshana kwa ajili ya kufanya recovery
No.
na kujiandaa kimbinu, kisaikolojia kuelekea katika mechi dhidi ya watani. Kwa hiyo kwangu mimi nimelitazama katika nyanja hiyo. Hata pia Priska, kauli yako, ugumu wa mechi ya Yanga unaweza ukachukuliwa kwa uzito tofauti kwa sababu watani wa jadi, lakini kwa kuangalia upinzani wa hizi timu. Alafu ni mechi ambayo haiko mbali, ni mechi ambayo ina siku mbili tatu. Kwa kimaandalizi inahitaji maandalizi ya saikolojia, ya utimamu wa kimwili na ubobevu wa kimbinu. Kwa hiyo binafsi namuunga mkono Sven kwamba msimu bado hujamalizika, wachezaji wanahitaji kupumzika, wachezaji wanahitaji kujiandaa kwa ajili ya mechi dhidi ya Yanga.
Gift Macha ameandika kwamba anasema leo amewagomea wachezaji kusherehekea ubingwa. Bila shaka ameshafahamu ukweli, bila kupata ushindi dhidi ya Yanga Jumapili, maisha yake ndani ya Simba huenda yakafika tamati. Anasema mechi mbili za watani hajapata ushindi, asingeweza kusherehekea ubingwa wakati mechi ngumu iko Jumapili. Ameandika hivyo Gift Macha.
Gift Macha, ni kweli.
Maoni yake kwenye hili.
Na ikifika katika mechi ya mtani linakuwa ni jambo lake, sio jambo la wote tena.
Ni kweli.
Linakuwa sio jambo la serikali, jambo lake bwana, umefungwa mechi tatu na mtani, wewe bwana kila la heri.
Ni kweli.
Mimi naongeza kitu, huo ubingwa anaosherehekea Simba, kocha wenyewe si ndio huyo? Sasa subiri, siwe na haraka. Unajua unaweza kufanya haraka afu baadaye tena ukaja kuwa jasho likaja ukaja kupigwa, maana kwa wanawatizama tu wanavyorukaruka. Hawakiingia wanaweza kukuta anarukaruka anapigwa. Alafu sasa yeye kocha atakuwa katika nafasi gani?
Ni kweli.
Asubiri shughuli yake hiyo.
Bahati mbaya mashabiki duniani kote, ukifungwa ni ya kwako.
Oh.
Kabisa.
Yaani ukifungwa ni wewe, kocha na benchi lako la ufundi.
Hiyo kwako hiyo.
Ndio.
Tukipata matokeo ni ya kwetu wote. Kwa hiyo
Na inawezekana wakati mwingine watu wakasema ni sehemu ya mchezo kufungwa, lakini umefungwa na nani?
Wanakubeba.
Katika wakati upi? Ndio maswali yanapokuja hapo. Na wakati mwingine viongozi wanaweza kaelewa kwamba kufungwa ni sehemu ya mchezo, lakini pressure ya mashabiki kwamba haiwezekani kocha huyu akaanza akafungwa na mtani katika labda mechi tatu ama mechi mbili kati ya tatu au nne.
Kwa sababu gani jaa? Kwa siku zilizobaki ni siku mbili, kichukua kesho na kesho kutwa.
Ijumaa, Jumamosi.
Sasa kama leo ndio ingekuwa katika tibuli tibuli, maana kile unavyoinua mikono ile, oye oye, mnachoka hivi. Oye oye, mmeshafika mpaka Msimbazi, mpaka kurudi kempu tena kuna siku mshaiua. Lakini watoto kesho wanaamka, zinapangwa koni, watu wanaingia tena kwenye
Kabisa, recovery, mazoezi.
Simba wamerejea Dar es Salaam. Yanga wao wameamua kuendelea kuweka kambi yao Kagera. Watakuja siku moja kabla ya mchezo.
Jumamosi.
Watakuja Jumamosi. Kwa hiyo wakifika Jumamosi wanaingia moja kwa moja hotelini kabla ya siku masaa machache ya kumvaa mtani kwenye mechi ambayo kwao inaweza ikawa ni muhimu zaidi, kwa sababu ndio nafasi pekee ya kuwapa kibali cha kushiriki mashindano ya kimataifa.
Cha uwakilishi.
Kwa hiyo maandalizi kwa timu zote yameendelea, Simba wakiwa Dar es Salaam na Yanga wameendelea kusalia mkoani Kagera.
What a game Jumapili. What a game.
Kabisa.
What a game.
Unategemea nini?
What a game.
ndio.
Tutaenda kwenye matuta ama mtu anakufa dakika 90?
Tuulize maswali Jumamosi bwana wewe.
Yes, barabara kabisa. Nafikiri umepata mawazo kutokea kwa wachambuzi kutokea Clouds FM, Edgar Kibwana sambamba na Mbwiga wa Mbwiguke kuhusiana na masuala mbalimbali Ambayo ilitokea kunako uwanja wa Julius Nyerere International Airport wakati Simba akiwasili na lile kombe la ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kutoka pale mkoani Mtwara. Nipe mawazo yako kuhusiana na hivi ambavyo umeweza kusikia kutoka kwa Mbwiga, lakini pia Edgar Kibwana. Unahisi maamuzi ambayo yalichukuliwa na kocha wa Simba Sven Vandenbroeck yako sahihi kuelekea mchezo wa watani wa jadi? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.